Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Mwanamichezo, bado tunaendelea kuzungumza leo yote ya kimichezo. Karibu sana, hii ni Mpenja TV na mimi ni Malkia wa Soka. Nimetembea leo mpaka hapa Tabata, njia ya kuelekea Kimanga, AVL Asali Shop, kuja kuzungumza na mwanadada ambaye ni afisa habari wa klabu ya Tabora United. Sio mwingine ni Christina Mwagala, yuko hapa, atamwaga ulumbi ulumbi kuhusiana na klabu ya Tabora United, lakini pia timu ya taifa ikiwa na kisanga cha kuendelea kuelekea katika mchezo wa robo fainali wa CHAN. Tumepewa udhamini mkubwa kabisa na kampuni nambari 1 ya kubeti Simba la Mikeka, Leonbet, ambapo unaambiwa katika mkwanja wa anniversary basi wewe unaweza kujishindia shilingi 50,000 kwa siku, shilingi 500,000 kwa wiki, na kubwa zaidi unaweza kujishindia milioni 15 kwa ambao ndio ofa kubwa zaidi. Lakini pia unaweza kusuka mikeka yako mitatu kwa dau la shilingi 2,000, na kama utaamua kupita na kodi ya Baraka Mpenja basi unaweza kupita nayo ni 444, na ambapo ukishinda shilingi 50,000 basi Baraka Mpenja Mwamba Umalila naye atakuongezea shilingi 50,000. Christina, ulishaweza kuanza kubeti kupitia Leonbet?
Kwanza kwa bahati mbaya sana ujue bado sijafahamu vizuri huu mchakato wa kubeti. Lakini kwa sababu Baraka Mpenja nimeona ni balozi wa Leonbet, mimi nafikiri nitamfuata. Ili yes, inabidi nimfuate ili aweze kunielekeza, kwa maana najua watu wanatengeneza hizo bahati nasibu wanapata kweli.
Mambo mazuri yanakuja.
Kwa hiyo na mimi naamini nitamfuata Baraka Mpenja anielekeze ili nikifanikiwa naongeza mzigo mwingine, duka liendelee kujaa zaidi.
50,000 kwa siku sio ndogo.
Nyingi sana.
Imagine kwa wiki ukashinda mara zako hizi.
Mara 200,000. Kwa hiyo 200,000 tayari naongeza mzigo wa asali. Si unaona duka hili? Kwa hiyo sasa na asante sana, nashukuru.
Hongera sana bwana, duka zuri.
Nashukuru sana.
Duka limependeza.
Asante sana, nashukuru. Tunapambana kwa sababu maisha unatakiwa kupambane kokote kokote, si ndio? Kwa hiyo nimeenda Tabora kama msemaji wa timu ya Tabora. Kwa hiyo nikaona kuna fursa ya kufanya hii biashara, kwa maana unajua hakuna sehemu ambayo asali inatoka asali original zaidi ya Tabora. Kwa hiyo nilichokiona ni kwamba ni bora nikachukua asali Tabora nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna asali nyingi sana zipo, lakini asali nzuri ndo kuipata wapi? Ukija hapa dukani kwetu AMC Asali Shop, tunauza asali mbichi ya nyuki wakubwa na nyuki wadogo kutoka Tabora, na tumeweka package tofauti tofauti. Tuna robo lita ambayo ni hii hapa, lakini pia tuna nusu lita ambayo ni ile pale, lakini pia tuna lita moja ambayo ndo hii hapa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuja kuchukua asali, tunakaribisha sana AMC Asali Shop.
Hongera sana.
Asante.
Christina, upo Dar es Salaam lakini naamini shughuli za Tabora bado zinaendelea.
Zinaendelea. Ni sahihi kabisa, zinaendelea.
Wanasemaje Tabora?
Kusema kweli Tabora tuko vizuri. Tuko vizuri. Na unajua kadiri ambavyo huu sisi Tabora tuko msimu wa 3 sasa hivi kwenye ligi, si ndio? Kwa hiyo kadiri ambavyo tunazidi kwenda basi na experience zaidi tunaendelea kuipata. Msimu wa kwanza tukacheza playoff, msimu wa pili tumemaliza nafasi 5 za juu. Kwa hiyo tunakwenda sasa katika huu msimu wa 3. Kwenye huu msimu wa 3 ambao tunakwenda, malengo yetu sisi ni kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, lakini pia kwenda kufika hatua ya final ya michuano ya CRDB Bank Federation, lakini sio tu kufika final, lakini pia kuchukua na lile kombe. Ni lazima Tabora tuwe timu ya kwanza kuleta competition kwa hizi timu ambazo wao wanajiona kama wana hati miliki ya kufika finali, wana hati miliki ya kuchukua makombe, wana hati miliki za kwenda kushiriki kimataifa, lakini mwisho wa siku wakienda kimataifa hawarudi, kwa maana wanaenda alafu hawawezi kuendelea. Kwa hiyo sasa Tabora huu ni msimu wetu wa 3, tumeshapata experience kubwa sana. Sawa eh? Na experience hiyo tumeona zaidi kwamba ili ufanye vizuri, ili utimize malengo, lazima ufanye usajili mkubwa. Sawa eh? Ili ufanye vizuri lazima uwe na benchi zuri la ufundi. Sawa eh? Ili ufanye vizuri lakini pia kifinance. Sasa kwenye swala la finance Tabora sisi huko hatunaga shida. Yaani kwenye swala la fedha Tabora hatujawahi kuwa na ile changamoto kwamba tunaukata, tumekosa fedha. Tabora hatujawahi kukutana na hicho kitu. Lakini hatuna zile hela nyingi sana. Sawa, yani ile hela kwamba tunajaza dunia nzima, hapana. Tuna hela ambazo hatuwezi kusumbuka kuendesha timu yetu. Kwa hiyo ndio maana niliwaambia tangia mwanzo kwamba tangia msimu ule wa 2024-2023 tumemaliza. Sasa kwamba Tabora tumetenga bilioni 5 kwa ajili ya kufanya nini? Usajili. Sasa watu wakawa wanacheka, umeelewa?
Tafsiri yao ni kwamba watu huo, unajua nabii akubalikagi kwao.
Kabisa.
Yani kwamba wakiona si Tabora tumetenga bilioni 5 kwa ajili ya usajili, wanaona inawezekanaje? Ila wale wenzao wengine wale wakiongeza sifuri wakisema bilioni 20, bilioni 200, wale wanapiga na makofi. Sasa si Tabora, aidha unakubali ama unakataa. Si tulitenga bilioni 5. Na mpaka sasa tunapokuambia hatuna hata change.
Mmesajili zote.
Yeah, bilioni 5 zote zimeshaisha.
Tena watu wanasema uliwaambia usajili wa bilioni 5, lakini mbona haoni Tabora akitambulisha wachezaji?
Sisi ndo policies yetu. Wewe ushakuona Tabora anatambulisha mchezaji? Tangia msimu wa kwanza, msimu wa pili. Tusiende tu hatamba labda msimu wa kwanza, labda msimu wa kwanza tumepanda ligi kuu, huenda watu labda walikuwa wamefunga macho kwa sababu ndo tumepanda. Lakini vipi kuhusu msimu uliopita ambao Tabora tumemaliza nafasi ya 5? Sisi Tabora, mdogo wangu Witi, hatujawahi hata siku moja kwenda kwenye social network kuhusiana na swala zima la usajili ama kambi kwa maana ya pre-season. Hatujawahi. Sisi mtandaoni utaona tutatengeneza posta leo tunacheza na fulani na fulani. Matokeo tumempiga mtu 3-1. Tumefanya hivi, tumemfunga 2-0, tumemfunga 5, tumemfunga ngapi? Utaona mtandaoni. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha ni kwamba sisi tumeshamaliza kufanya usajili. Usajili wetu tumefanya usajili mzuri sana. 100% tumeshakamilisha. Na unajua sasa hivi kuna timu zinasajili na kuna wengine wanaongeza wachezaji.
Kina nani hao?
Sasa sisi Tabora tunasajili wachezaji, hatuongezi mchezaji.
Ni mnasajili.
Sisi tunafanya nini? Tunasajili. Na ndio maana tuliacha 90%, tumefanya usajili 90% ya wachezaji ambao tumeachana nao, ambao tulikuwa nao katika msimu uliopita. Kwa hiyo ondoka na hili. Tabora tumesajili wachezaji, hatujaongeza wachezaji.
Kwa kuna walioongeza.
Hebu nitajie timu gani ambayo imesajili mchezaji wa maana, yani mpaka ukatingisika? Nitajie timu gani?
Tena
Zaidi fulani tulikuwa naye yupo. Zaidi huyu anaendelea, huyu tunaendelea, huyu ameongeza mkataba.
ameongeza mkataba.
Ndo wamefanya timu nyingi.
Akondo wameongeza wachezaji.
Lakini Tabora sisi tulichokifanya, tumefanya usajili kwamba tulikuwa tuna changamoto labda katika eneo la golikipa mathalan, si ndio? Tukaona kwamba sasa tunatakiwa tuongeze magolikipa mathalan labda wawili. Unaelewa? Pesa sisi tunayo. Yule mtu ambaye kila siku anakuambia bwana tumeona huyu naye anaendelea kuwepo, unajua wale hela zimeisha.
Wakina nani?
Yaani hao hela zimeisha. Wala unajua kwambia kwamba huyu amekubali kuendelea, huyu tunaondoka naye, huyo hela hana.
Kina nani hao?
Huyo hela hana. Si unaona? Mtu anakuambia saa 12 tunakamilisha mpango. Ikifika saa 12 ukiangalia kaiba mchezaji kwenye timu A, kamleta timu B. Sasa huyo hana nini? Hana hela, hana. Tena mchezaji mwenyewe sasa anakujua kule kashamaliza mkataba ndo anamuiba.
Mchezaji huru.
Anamleta mchezaji huru. Alafu anakuambia amesajili. Sasa usajili unakwenda kumsajili mchezaji ambaye yupo kwenye timu. Unamtaka aje afanye kazi Tabora. Ndio tunafanya sisi Tabora. Tunamtaka Witness. Witness yuko Mpenja TV. Namtaka Witness aje aongeze nguvu kwenye idara yangu ya habari. Sikusubiri wewe umeacha acha kazi Mpenja ndo nije nikunani nikuchukue.
Unavunja mkataba.
Ninakuja namwambia Mpenja namtaka Witness nikafanya naye kazi Tabora United. Kuna signing fee hapa ndio. Shilingi ngapi? Milioni 10. Chukua hii hapa. Wite ile yako ya mafuta hii hapa. Tuondoke twende Tabora. Ndio usajili ambao sisi Tabora tumeufanya. Kwa hiyo tumekuta mchezaji ana mkataba, tunavunja mkataba wake, tunamleta. Sio mchezaji kamaliza mkataba ndio tunamsajili. Wengine mchezaji ana mkataba anaenda kuiba. Sawa? Yaani haifati timu kuzungumza nayo kuhusu kwamba anamtaka huyo mchezaji, yeye anachokifanya ni kuiba. Sawa? Kwa sasa sisi hatujaenda kuiba mchezaji wa mtu, hatujachukua mchezaji ambaye yupo huru. Sisi tulichokifanya ni kuonyesha jeuri ya fedha.
Tina, tugusie hapo. Ulituambia utatuambia kuhusiana na issue ya Offen Chikola. Hebu sema neno.
Hiyo ni ya mwisho sana. Hiyo issue. Si niliwaambia mimi? Mimi niliwaambia hiyo. Niliwaambia kwanza naanza na jambo la kitaifa. Nije jambo la usajili. Swala la pre-season hilo linakuwa la mwisho kulizungumza.
Kwa hiyo bado tusubiri.
Bado ni la mwisho sana, kwa maana sio la muhimu. Ndio maana nimekwambia kwamba sisi hatuibi mchezaji. Unajua mtu anaiba mchezaji ni kwamba hana hela. Anashindwa kuja kukaa mezani na timu husika kufanya mazungumzo ili uweze kumchukua kwa utaratibu. Wewe unaenda kuiba. Ndio maana nasema wale, yani kuna timu ambazo zimeishiwa Yaani zimeishiwa hela. Kwa hiyo zinatafuta sasa ile trending ya makusudi. Kwa maana msimu huu sijaona usajili wa maana ambao wamefanya. Sijaona.
Tena tuambie, tugusie basi hata nyota wawili watatu ambao tayari Tabora amewashusha pale.
Mtaona siku ya mechi.
Natamani kuwajua japo kwa uchache.
Mechi ya kwanza. Ligi zinaanza tarehe 16. Tarehe ngapi?
16.
Mwezi wa 9. Leo ni tarehe 19, si ndio? Tubakiza almost kama wiki mbili kama sijakosea. Wiki mbili kama sio wiki tatu. Ligi inakwenda kuanza. Wewe wetu usio na wasiwasi. Sisi aidha tuanzie ugenini, tuanzie nyumbani. Yoyote.
Aje.
Yaani msimu huu yoyote. Sitaki kusema nataka timu fulani kwa sababu watasema tunawakamia.
Lakini siku hiyo mnamtamani fulani bwana.
Yaani ile kusema watasema unawakamia. Yule dada ana bifu na sisi, ndio maana sijui anatusimanga, sijui kila siku achoki kutuongelea. Sasa safari hii yoyote aje, sisi tuko tayari. Na tukipangwa hiyo ratiba, wakitaka wao ndo wao wenyeji, ratiba wa change, wanaweza wakachange. Wao wakiwa wenyeji, sisi tutawagharamia gharama za mechi. Sisi tukiwa wenyeji tutajigharamia wenyewe. Sisi tukiwa wenyeji tunaweza tukagharamia gharama za kuwatoa walipo, kuwaleta ambapo sisi.
Ndio mna hiyo jeuri hivyo Tabora?
Ayo wewe, nimekwambia bilioni 5 imeisha, hata change hatujabakiza. Huo ni usajili. Bado maandalizi. Yaani pre-season hivi kila mtu kashatangaza pre-season mahali alipo.
Season wapi mmeweka? Kuna ambao hawajatangaza lakini tunafahamu wengi wapo Arusha, kuna wengine wapo nje ya nchi, wengine wapo Dar es Salaam, wengine wapo Morogoro, Tabora mmejificha.
Nje ya nchi ameenda nani na nani? Hebu nipe umbea. Nani ameenda nje?
Wameenda Simba ipo nje ya nchi, ipo Misri. Azam alikuwa Arusha lakini leo yupo Rwanda anacheza mchezo kwa na tournament ambayo anacheza kule Rwanda.
Wale wengine wanafanya pre-season ya?
Kina nani?
Wale wengine wameweka wapi pre-season?
Kina nani?
Wale wengine wa pre-season.
Singida.
Sijui wale wengine wameweka wapi pre-season. Maana yani wale ndo wale ambao leo wameruka kama vindege vimeenda wameweka pre-season. Wako Dar es Salaam baba?
Hapo naongelea Fountain Gate.
Okay, si complex pale. Kusema ukweli sisi pre-season yetu ipo kwenye sealed.
Hamjataka kusema.
Ya, tujataka kusema. Yaani kwa maana nikikwambia pre-season tumeweka mahali fulani, utaenda kuwasearch wachezaji wetu.
Na mmepanga labda kucheza mechi za kirafiki, tutegemee kuona mechi za kirafiki hapa katikati.
Sisi tumealikwa kwenye tournament ya Fountain Gate ambayo inaanza tarehe 22.
Kwa mtashiriki.
Ya, tunashiriki. Kwa hiyo nafikiri kule sasa kwenye tournament utaona vifaa vya bilioni 5.
Tutakuja kuchungulia huko.
Wewe sasa najua kwa sababu watu wana heka heka, wana hamu kwenye tournament ambayo Fountain wametualika na tunakwenda kushiriki na tumethibitisha hilo kwenda kushiriki hizo tournament. Wachezaji wetu wa bilioni 5 ambao tumetoa bilioni 5 bila change watakuwepo pale.
Tena mwachana na Tabora, mgusia swala la nchi kidogo.
Kusema ukweli, cha kwanza kabisa mimi nawapongeza Watanzania wote ambao tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja katika hatua ambayo imepita, hatua ya makundi. Sawa eh? Lazima tu appreciate. Mechi nyingi zilikuwa zinachezwa usiku, saa 2 inaisha mechi saa 4. Watu wana familia, wanaume wanawake zao, wanawake wanaume zao, lakini pia kuna watoto. Sawa eh? Na watu walikuwa kutoka maeneo tofauti tofauti. Kuna kutoka Mbande huko Mbagala, Segerea, Mbezi, Kimara, Chalinze, wengine wanatoka Kibaha huko, si ndio? Na mikoani kwa ujumla wanakuja uwanja wa Taifa, Benjamin Mkapa kuja kuisupport Taifa Stars. Kwa hiyo lazima tu appreciate kile ambacho wamekifanya. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia wachezaji wetu wamefanya vizuri. Tumekwenda sasa katika hatua ya robo finali. Tunakwenda kuanza siku ya Ijumaa tarehe 22. Pamoja na kujivunia kwamba Watanzania tulikuwa bega kwa bega kusupport wachezaji wetu katika hatua ya makundi, sasa ni nafasi yetu tena ya kujitoa, kwa maana makundi tumefanikiwa, sasa tunahitaji pia tufanikiwe katika engo nyingine, kwa maana ya hii sasa ambao tuko nafasi ya pili, kwa maana robo finali, hatua ya pili, si ndio? Sasa tunafanikiwa vipi? Ni lazima twende uwanjani, si ndio? Yaani tunaendaje uwanjani? Sio tunaenda uwanjani kukaa. Hapana, tunakwenda uwanjani kwenda kuwasapoti wachezaji wetu. Nilikuwa naona kwenye mitandao majirani zetu wa Kenya wanasema kwamba Tanzania ndo mmemaliza, mjiandae, asanteni kwa kuja, tutakutana kwenye chani. Kuna wimbo unasema nani aishangaze dunia. Unajua wewe unaweza ukafikiria kwamba Tanzania anaenda kutoka, sawa, kama ambavyo majirani zetu wanavyofikiria.
Lakini mimi ambacho napenda kuambia tu ni kwamba Tanzania hatujawahi kufeli hata siku hii moja. As long as kwamba tunahitaji hii michuano na tunahitaji hili kombe libaki katika ardhi ya Tanzania, kama ambavyo uzinduzi wa hii michuano umefanyika katika ardhi ya Tanzania, ndio vivyo hivyo ambavyo tunahitaji kombe hili sasa liweze kubaki hapa. Kombe hili linabaki vipi? Ni sisi kwenda kufanya vizuri. Mimi ninaamini tutakwenda kuwashangaza majirani zetu. Kenya sasa hivi wanatukejeli kwa sababu tumepangwa na Morocco. Morocco sio timu mbaya, ni timu nzuri sana, wana wachezaji wazuri na wameshajengea ujiko. Lakini siku zote ule ujiko huwa unashuka. Hata barafu yenyewe pia kuna muda huwa inayeyuka. Yaani barafu inaganda inakuwa kama jiwe, lakini huwa linafanya nini? Huwa linayeyuka linakuwa maji. Jiwe lenyewe pia linakuwa kubwa, lakini linaweza likawa linasagika chini kwa chini, mwisho wa siku nakuja kugeuka mchanga. Kwa hiyo mimi niwape tu Watanzania kwamba tusiwasikilize vijembe ambavyo tunapewa na majirani zetu, na badala yake sisi tuendeni sasa uwanjani tukakwanza tuwapiku. Watu walikuwa wanawasifia wao kwamba wanajaza sana uwanja. Sisi Watanzania twende tukapiku sasa. Twende tukawapiku kwamba ule uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ukajae. Hatua ya kwanza. Lakini swala la pili tunawachia wachezaji wetu. Kwa maana tunajua tunapokwenda kujaza uwanja, wachezaji wakiingia uwanjani wakiangalia kwenye majukwaa, majukwaa yote yamejaa. Watanzania tuko pale tumevaa jezi zetu za Taifa Stars, si ndio? So jezi za timu nyingine. Yaani jezi za Taifa Stars. Lazima tuvae jezi zetu za Taifa Stars ili hata ule uwanja unakuwa na rangi ya blue, nyeusi pamoja na njano, si ndio? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema tu kwamba tuna nguvu na tuna uwezo mkubwa sana wa kuchukua point kwa Morocco, na tuna uwezo mkubwa sana wa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana, nashukuru sana. Tumeweza kuzungumza na Christina Mwagala, ni afisa habari wa Tabora United, nyuki wa kule Tabora. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukiendelea kuitazama Mpenja TV, na nyuma ya kamera amesimama Abu Mwakioma. Mimi ni Malkia Soka, tumepewa udhamini mkubwa na Leon Bates.
Oh,